Bismillahi rahmani rahim wa afdalu salati wa tamu salam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asalullah tabaraka wa taala an yarzuqana ilman nafian wal amalan salih wa yaftah lana futuha alulama wal arifin, allahumma amin. Katika darasa yetu ya iliyopita katika ukurasa wa 42 tuliishia katika illatul qadiha, kuwa hadithi inaweza isikubalike pale inapokuwa kuna illa. Illa ni kasoro, illa ni kasoro. Lakini Shekhe alisema kwamba lazima tuongeze sharti lingine, lazima tuseme illa qadiha. Hii qadiha inakuwa ni qaid, ni kama kidhibiti. Kwa nini amesema illa qadiha? Kwamba iwe hadithi itakuwa haikubaliki ikiwa ina illa ambayo ni qadiha, yenye kutia dosari, kwa sababu kuna illa zinapatikana katika hadithi, lakini hadithi inakuwa ni yenye kukubalika. Sheikh asema walillatu lqadiha ikhtalafa fiha alulama, wametofautiana katika illa hiyo wanaochuoni, ikhtilafan kathira, ikhtilafu nyingi. Wadhalika, na hilo la kutofautiana, lianna ba'dha alulama, kwa sababu baadhi ya wanaochuoni, qad yara anna alhaditha, qad yara, aweza kuona, anna alhaditha, kwamba katika hadithi illatan, kuna nini? Kuna kasoro, tujibu, inayosababisha kasoro hiyo, alqadha, kutia dosari, fihi, katika hadithi hiyo. Wa ba'dhuhum qad la yaraha, na baadhi yao qad la yaraha, anaweza asione hiyo illa illatan qadiha, kuwa ni illa yenye kutia dosari. Kwa hiyo illa qadiha wanaochuoni wametofautiana. Kuna wengine wanaeleza kwamba illa qadiha ni hii kwa mtazamo wake, lakini kwa mwingine anaona hapana, hiyo sio illa qadiha inayofanya kwamba hadithi isikubalike. Wa mithaluhu, mfano wake, lau anna shakhsan, lau mtu dhanna, akadhania, anna hadha alhaditha, kwamba hadithi hii ni mfano huo, mtu amesoma hadithi kisha akadhania kwamba hadithi hii mukhalifun, inakwenda kinyume, lima, na kile ambacho huwa kitu hicho arjahu, kina nguvu, minhu, kuliko hadithi hii. Yani kwa maana mtu amesoma hadithi alafu muda huo huo akafikiria kwamba mbona kuna hadithi nyingine ina nguvu zaidi kuliko hadithi hii, au mbona hadithi fulani inapingana na hadithi hii. Laqala, basi wakati huo angesema baada ya kuona hivyo, inna alhaditha shadhu, angesema kwamba hadithi ni shadha. Thumma la yakbalu, kisha hatoikubali. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ameona kwamba hadithi hii anayoisoma sasa inakhalifiana na hadithi ambayo ni sahihi zaidi kuliko hii. Faidha jaa akharu, akija mwanachuoni mwingine, wataamala alhaditha, akaizingatia ile hadithi, wajada, anakuta mwanachuoni mwingine, annahu, kwamba hadithi hii la yukhalifuhu, haipingani na hadithi nyingine. Fabitali, sasa kifuatacho ni kuwa yahkumu, huyu wa pili sasa anahukumu bisihhati alhadithi, kwamba hadithi ni sahihi. Lianna amra alilla, kwa sababu jambo la illa, hizi kasoro ambazo zinafichikana katika hadithi zinazofanya hadithi isikubalike, hizi illa, Sheikh asema amrun khafiyu, ni jambo limefichikana sana, si kila mtu aweza kuijua illa. Ndio maana kuna baadhi ya wanawachuoni wasema kujua hizi ila katika hadithi si kila mwanawachuoni wa hadithi, bali ni wanawachuoni mmoja mmoja ndio wanaweza wakajua kwamba hadithi hii iko na illa, hii haiko na illa. Faqad yakhfa ala linsani, yaweza kufichikana kwa mtu wajhu irtifai, namna irtifai ya kuondoka illa, Fayuilluhu, akaitia kasoro hadithi, bihadhihi alilla, kwa ila hii ambayo ameiona yeye. Wayati akharu, anakuja mtu mwingine, mwanachuoni mwingine, wayatabayanu lahu, na inabainika kwake, wajhu, aina au namna, irtifai, ya kuondoka alilla, ila hii ambayo ipo katika hadithi, ambayo ila hii kaiona mwanachuoni mwingine. Hii illa mwanachuoni wa kwanza ameona kwamba ni illa inayofanya hadithi isikubalike. Kwa nini? Kwa sababu haiondoki ile illa. Anakuja mwanachuoni mwingine, inabainika kwake kwamba illa hii kuna wajhu, kuna namna ya irtifai ya kuondosha hii illa. Fala yuilluhu, kwa hiyo mwanachuoni huyu la yuilluhu, hadithi hii haitii illa. Kwa hiyo wanachuoni wanatofautiana. Kuna mwingine amesoma hadithi ameona kuna kama vile kuna tatizo, anakuja mwanachuoni mwingine anaona hakuna tatizo, hadithi anasema ni sahihi. Yule aliyeona kwamba kuna tatizo anasema hadithi ni dhaifu, ni shadha au ni maalul, anakuwa haikubali. Kwa hiyo maelezo au makusudio ambayo shekhe anayatoa hapa ni kuwa wanawachuoni wanatofautiana katika kuibainisha illa katika hadithi. Fahadhihi la, lidhalika qulna, twasema la budda, hakuna budi, min idafati qaidi, kuongeza kidhibiti, wa huwa kidhibiti hicho an takuna alillatu qadiha, kuwa illa lazima iwe ni qadiha. Walillatu alqadiha, na illa ambayo ni qadiha, hiya allati, ni ile ambayo takunu, inakuwa fi swamimi, katika kina au kiini, maudhui alhadithi, cha maudhui ya hadithi. Amma allati, atakuja kutoa mifano shekhe, wala hakuna haja kuanza kuitanguliza mapema kama atakavyoeleza hapo chini. Amma allati takunu kharijatan, amma allati, ama ile illa ambayo takunu kharijatan, inakuwa nje, an maudhuihi, na maudhui ya hadithi, yani illa iko mbali na maudhui ya hadithi. Fahadhihi la takunu illatan qadiha, ila hiyo haiwi ni illa qadiha. Hadithi inaweza kuwa inazungumzia maudhui fulani, lakini ndani ya ile maudhui ya hadithi kuna illa, ile illa iko mbali na maudhui. Kivipi? Shekhe asema walinadhriba ala dhalika mathalan, tupige mfano sasa wa illa ambayo haiwezi kuathiri katika hadithi. Bihadithi Fadala, hadithi ya Fadala ibni Ubaidi fi qissati alqilada. Mfano huu wa kwanza ni mfano ambao unaeleza illa ambayo ni qadiha, illa ambayo inatia dosari hadithi, inapelekea hadithi isikubalike. Kwa hiyo ni hadithi, anatolea mfano shekhe, hadithi ya Fadala katika kisa cha qilada. Qilada ni kidani cha dhahabu, allati ambacho biat, kiliuzwa au weza kusema pia kilinunuliwa, bithna, kwa sababu neno bayu ni katika, wanasema ni katika afdad, ni katika mutaradif katika maneno ambayo linakubali kununua pamoja na kuuza. Kwa hiyo qilada ambacho biat kilinunuliwa bithnai ashara dinara, kwa dinari 12. Wadinaru, na dinari naqdun dhahabi, ni pesa ya dhahabu. Fafusilat, kikachanguliwa kile kidani kikachanguliwa. Faujida fiha, ikakutwa ndani yake akthara, zaidi, min 12 dinar, kukapatikana zaidi ya dinari 12 baada ya kuchanguliwa kile kidani. Wakhtalafa ruwatu fi miqdari thaman, wakatofautiana wapokezi kiwango cha ile thamani ambayo ilipatikana katika kile kidani. Faminhum man qala, wako wanaosema 12 dinara, ilikuwa ni dinari 12. Wa minhum man qala, wako waliosema 9 dinari, ilikuwa ni dinari 9. Wa minhum man qala 10 dananiri, ni dinari ngapi? 10.
Wa minhum man qala ghaira dhalika, na wako waliosema kinyume na hivyo. Wa hadhihi alilla, sasa ila hii kuwa huyu asema hivi, huyu asema hivi, huyu asema hivi, tuchukue ipi? Kasoro hii la shaka annaha, hakuna shaka kwamba ila hii illatun, ni illa ambayo tahuzu lhaditha, inaitikisa ile hadithi ionekane kwamba ni hadithi muttarib, inajigongagonga. Lakinaha illa ghairu qadiha fi lhadithi, lakini ni illa ambayo si qadiha katika hadithi, lakini tahuzu, inatikisa nini ile hadithi. Sasa kuna baadhi ya wanachuoni wakisoma hadithi kama hizi wanasema kwamba hadithi ni muttarib. Mfano kuna hadithi ile ya idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, mbwa anapokunywa au anaporamba katika chombo cha mmoja wenu, basi kile chombo Mtume anasema mkioshe mara 7, baadhi ya riwaya mara 8. Mara 8 kwa mchanga, mara 7 kwa mchanga, baadhi ya riwaya mara 1 kwa mchanga. Sasa kuna baadhi ya wanachuoni wakaeleza kwamba hadithi ni muttarib, lakini hakuna itirabu pale. Wakasema kuna illa yenyewe kwamba hadithi ndani yake kuna itirabu, kuna mgongano. Kwa hiyo mfumo kama huu unafanya hadithi na kuwa ni inajigonga gonga, lakini illa hii pamoja na illa hii ni illa kweli, lakini sio qadiha fil hadithi. Wadhalika, na hilo liikhtilafihim fi thaman, lianna ikhtilafahum, kwa sababu masahaba wametofautiana katika thamani, wale wapokezi wa hadithi. La yuathiru fi swamimi, hakuathiri fi swamimi, katika kina cha maudhui ya hadithi. Wa huwa, na maudhui ya hadithi ni kuwa anna bai'a dhahabi bidhahabi, biashara ya dhahabu kwa dhahabu, in kana ma'ahu ghairahu, ikiwa ma'ahu ile dhahabu iko na kitu kingine, ghairahu, kisichokuwa dhahabu, la yajuzu, haijuzu kuuza dhahabu, wala yasihu, wala biashara hiyo haifai. Yani mfano unauza bidhaa, ndani ya bidhaa hiyo kuna dhahabu, yani dhahabu iko ndani ya vitu vingine. Mfano mdogo, unauza mchele afu ndani ule mchele umeweka dhahabu. Sasa sura hii haifai. Kwa hiyo kile kidani kilivyochanguliwa kulikuwa na vitu vingine ambavyo si dhahabu na kulikuwa na dhahabu. Sasa biashara hii haifai. Lakini sasa wapokezi wa hadithi wamekuja na matamko mbalimbali. Wengine wanasema dhahabu zilizokutwa mle ndani zilikuwa ni 12, wengine wanasema zilikuwa ni 10 na mfano wake. Hii haiathiri. Kwa nini? Kwa sababu wote tunakubaliana kwamba dhahabu ilikuwepo. Dhahabu ilikuwepo, hii tunakubaliana. Na mahalu shahidi katika hadithi ni kwamba haijuzu kuuza dhahabu ikiwa imechanganywa na kisichokuwa nini dhahabu. Kwa hiyo illa hii inakuwa sio kadiha, licha ya kwamba kwa nje hivi unaweza ukasema kwamba labda hadithi iko na iftirabu. Wakadhalika qissatu ba'iri Jabir, vile vile katika kisa cha ngamia wa Jabir alladhi ishtarahu, ngamia ambaye ishtarahu minhu nabii, mtume alimnunua kutoka kwa Jabir. Haithu ikhtalafa ruwatu, wametofautiana wapokezi, fi thamani hadha albair, thamani ya huyu ngamia. Hal huwa uqiya, je, alikuwa anauza kwa uqiya? Uqiya ni moja katika ni kipimo katika vipimo vya, au uqiya moja ni kama dirhamu 40, uqiya moja, au akthar, au zaidi ya hivyo, au aqalla, au chini ya hivyo, wametofautiana. Fahadha alkhilafu la yu'tabar, khilafu hii haizingatiwi kwamba ni illa qadiha fi alhadithi, lianna mawdhu'a alhadithi huwa, kwa sababu maudhui ya hadithi nayo shirau nabii aljamala, ni kuwa mtume alinunua ngamia min Jabiri bithamani muayyani, kwa thamani maalum. Washtiratu Jabirin, na aliweka sharti Jabir, yani Jabir aliweka sharti kwa mtume, Wakati anamuuzia yule ngamia, na biashara ile ilifanyika njiani. Mtume amemwona Jabir yuko na ngamia njiani, Mtume akamwambia Jabir, niuzie huyo ngamia. Jabir akaweka sharti, an yahmilahu aljamal ila almadina, huyu ngamia ambebe mpaka Madina. Akamwambia Rasulullah, nitakuuzia lakini kwa sharti huyu ngamia, kwa sababu biashara tuifanya njiani, ngamia kwanza anifikishe nyumbani kwangu. Wa hadha almawdhu, na maudhui hii lam yataathar, haikuathiriwa, wala yusab, wala haikupatwa biayi illatin, kwa ila yoyote, takdahu, inayotia dosari, fihi, ndani yake. Maudhui ipi? Ya kwamba Mtume alinunua ngamia kwa Jabir na Jabir akaweka sharti. Hapo hakuna hadithi haijajigonga hapo, maudhui iko wazi, lakini wapokezi walikuja kutofautiana pesa aliyotoa Mtume sallam kwa shilingi ngapi. Sasa hiyo haiathiri. Wa ghayatu ma fihi, na kikomo cha kile kilichokuwemo ndani yake katika hii hadithi, annahu mukhtalafu, walitofautiana fi miqdari thaman, kiwango cha thamani. Wa hadhihi laysat bi'illatin qadiha, na hii ikhtilafu hii siyo illa ambayo ni qadiha katika hadithi. Wa min alilal, na miongoni mwa ila alqadiha ambazo ni qadiha, an yarwiya alhaditha ithnani, ni kupokea hadithi watu wawili. Ahaduhuma yarwihi bisifati nafi, mmoja anapokea ile hadithi katika sifa ya kukanusha. Mfano, anapokea hadithi labda Mtume amesema asikojoe mmoja wenu akiwa amesimama. Wal akharu yarwihi bisifati lithbat, alafu mwingine anapokea kwa sifa kuthibitisha, labda mfano Mtume ameruhusu mtu kukojoa akiwa amesimama. Wa hadha la shakka, hili halina shaka, annahu illatun qadiha, kwamba hapa pako na illa ambayo ni qadiha. Wasayati lkalamu alayhi insha Allah, na itakuja maudhui yake fi lhadithi lmuttarib, katika hadithi muttarib, alladhi, hadithi ambayo idhtaraba ruwatu fihi, wametatizika au wamegongana arruwatu, wapokezi, fihi, ndani ya hadithi hiyo, ala wajhi, katika wajhi ambao yataatharu bihi, inaathirika bihi, kwa idhtirabu hiyo, kwa mgongano huo, almaana, ile maana ya hadithi. Yani mpokezi mwingine asema hivi, mwingine asema hivi, mpaka sasa inafikia wakati kwamba ile hadithi yenyewe maana yake inakuwa sio mustaqim. Kwa hiyo hizi ni illa ambazo Sheikh amezieleza hapa, ni illa lakini bilhaqiqa si qadiha, hazitii dosari, isipokuwa kwa uwazi kuna iftirabu, kwa uwazi kuna mgongano, lakini illa qadiha ni ile ambayo inaipelekea hadithi isikubalike, kama tulivyoona awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yu'al. Hadithi ili iwe ni sahihi ikubalike.